What we are going to put forward now as a tool is to approach relevant authorities with signatures from the electorate and basically from these teachers to make a decision whether to stay within this county government or to be moved to Teacher Service Commission to be employed as teachers and not as caregivers as they are employed here currently. These are professional teachers with qualifications, but they are employed here as caregivers. Caregivers, in my own understanding, are people who take care of old people who cannot go to the toilet on their own. These are teachers registered by Teacher Service Commission.
The infrastructure is very good. The classes are very modern. What about the learning materials? Nothing. What do you expect these teachers to do? There are no chalks, there are no books, there are no anything. When you get in, even the facilities, there isn't. But yet, you are constructing, you are, according to you, ECD, you have done with it.
Sasa swali letu ni kwamba kwa counties zingine tumeona governors wamechukua walimu, wamedhamini ile kazi wamefanya, lakini kaunti ya Murang'a hatuoni kama unaona ile kazi tunafanya kwa darasa ikiwa jema, sababu kama ungekuwa umeona ikiwa jema ungekuwa umetuajiri on PNP up to now. Lakini kwa sasa tunafanya na contract ambayo ile pesa tunalipa, unatulipa, tunapata watoto wetu labda tuwapeleke kwa day school, lakini watoto wetu wamesoma, wanahitaji kuenda mashule za boarding, lakini hiyo pesa haitoshi. Kuna walimu ambao wamenunua magari, ambao wamejenga nyumba zao, ambao wako na ng'ombe, lakini sisi walimu wa ECD kaunti ya Murang'a hata huwezi enda mahali useme wewe ni wa ECD kutoka Murang'a.